Mtunza, na kuonya kwa mara nyingine tena, na usikae hata siku moja ukajidanganya na hako kamwili uliko nako, nitakuchana chana. Kaa mbali na Salome. Ala.
Sikuamini kama Salome anaweza kwenda kumwambia. Niliamini ni mwanamke ambaye anaweza akatunza siri. Ndio amefikia huku, anataka kunichonganisha na rafiki yangu. Hapana. Lakini potelea mbali itakalokuwa na liwe, mimi mpaka nimpate na nitahakikisha na kuwa naye, hata kama urafiki wetu utakaisha, basi tu mimi ndio Mtunza.
Kaka. Kaka. Kaka.
Dada, hivi kumbe uko hapa?
Niko hapa muda mrefu nakuita, yani uko mbali kabisa. Unawaza nini kakaangu?
Hamna, nipo sawa.
Usitaki kuniambia yule mpenzi wako ndo anakupa mawazo. Ndio hivyo.
Kikweli dada, mimi nashindwa hata nianzie wapi.
Kuna nini?
Ama kweli anasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Najikuta naumia sana moyoni. Nashindwa kujua maisha yanaendaje. Na huenda ikawa ni mwisho wangu wa maisha.
Bwana Sadamu, Mbona leo umepoa sana ndugu yangu?
Hey. Chibu, nikwambie kitu. Hivi unajua huyu Mtunza amenichanganya mimi.
Mtunzi huyu huyu?
Sio mtunzi, Mtunza.
Mtunza.
Hey.
Ehe. Kakufanyeje?
Mtunza anadiriki kwenda kumtongoza Salome.
Salome?
Wakati anajua fika kabisa kwamba Salome ni mpenzi wangu mimi.
Wewe unatoka Salome? Sasa hapo ndio umenikumbusha kitu. Unajua huyo Mtunza ana tabia kutembea na wapenzi wa watu. Umeona? Alafu sio wapenzi tu, anatembea mpaka na wake za watu. Sasa huyu Mtunza siku zote mla uliwa. Umeona? Mla uliwa. Sasa na yeye dawa yake iko jikoni inatokota.
Lakini nikwambie kitu, sitamwacha salama.
Twende tukamloge.
Ndio umefikia huko. Kaka, ndio umefikia huko kwa mtu ambaye hajui thamani yako. Hajui, yaani hataki kujua chochote kuhusu wewe.
Hivi dada, naomba nikuulize swali moja. Hivi unajua nini maana ya kupenda?
Sijui. Wewe ndio unayejua, niambie.
Sasa sikia nikwambie. Zai ni mwanamke ninayempenda sana. Na hapa kijijini hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yake. Kiuhalisia ameuteka moyo wangu. Ninashindwa kula, ninashindwa kufanya kazi zangu zingine za msingi. Ninamfikiria yeye ni kwa sababu ameuteka moyo wangu.
Kaka, najua unayopitia, lakini nisikilize kaka. Zai asiwe chanzo cha kusema eti mpaka uone thamani ya maisha yako kweli.
Dada, usiongee hivyo. Ninampenda sana na siwezi kuishi bila yeye.
Wewe usiwe na haraka. Yule dawa yake ndogo. Muda ukifika nitakwambia nini tutakachoenda kumfanya.
Nikifika pale nampiga. Mimi nakataga, mimi nimesomea kung fu ujue ndugu yangu. Kung fu pale nyumbani nina cheti. Sasa yule
sio na kamdomo mdomo wewe, alafu ukafika kule ukakimbia.
Eh bana, uniamini? Uniamini?
Mimi nimemaliza. Nafikiri muda ukifika nitakushtua ili tukamfanyie kitu mbaya.
Tusifike mbali, mimi nakujua wewe, si ndio? Wewe unaenda kufanya nini? Unaenda kumloga, kufanya kumpiga. Tutaandamana. Tutaandamana, mimi nitaenda. Ila niachie mimi hiyo kazi ya kumpiga.
Hebu twende zetu. Ile misha ile unajua imeshatiki na yenyewe.
Ile kwa yule bosi.
Kule, Mimi nafikiri twende zetu.
Twende sasa. Twende ndugu yangu.
Tafadhali dada, kama unaweza kunisaidia, hebu nenda ukaongee naye. Mimi ninampenda na siwezi kuishi bila yeye, hilo tambua. Sasa unapokuja unaniambia kwamba yule mwanamke si nini nini, mimi nampenda.
Sawa, unampenda, lakini yeye je, anakupenda?
Na mimi sitaki kujua hayo kwamba ananipenda anipendi, lakini mimi nachojua ninampenda mwenyewe.
Sawa, mimi nitarudi niongee naye, lakini nawe na force mami kama mwanaume, sio kwamba ulegelegee kwa sababu hakupendi, alikwambia hakupendi, wewe kaza kama mwanaume.
Dada, hivi unamaanisha unachokisema kwamba utaenda kuzungumza naye?
Yeye tena nizungumze naye nisikie atakachoniambia kule, nakuja na kufikishia.
Yaani dada yangu, kati ya siku ambazo umenifurahisha ni leo. Tafadhali, tafadhali nenda kwa Zai unifikishie hata hisia zangu, yaani mimi nampenda sana.
Jamani, kama ndo mapenzi.
Dada nisaidie.
Mimi nitaenda sasa, nisikuone unawazawaza unajikunja. Sawa, tumeelewana?
Sasa mimi nitaanzaje tena kuwaza?
Chukua jembe nenda ukamalizie shamba.
Wewe dada wewe. Lakini shamba mimi si nishalima ni.
Utafute hela, Zai anataka wanaume wenye hela. Wanakuwa vivu shambani. Itakula kwako.
Mimi na moyo wa kweli, yani nampenda sana dadangu. Nenda basi kamwambie. Usiache dada.
Sawa.
Unaona mambo yanaenda kuwa sawa. Kama dada yangu nafikia hatua naenda kumwambia Zai kwamba nampenda. Mungu Baba, naomba unibariki kwa hili. Siwezi kuishi bila Zai mimi.
Abe.
Ninafurahi sana umefika kwa wakati.
Sema, una shida gani?
Zai, mbona ukali? Kuna tatizo?
Nawai.
Basi sawa. Unajua Zai, wewe ni mwanamke mrembo sana. Yaani hapa kijijini hakuna mwanamke yeyote anaweza kukufikia. Kiuhalisia umeuteka moyo wangu. Yaani kila nilalapo, kila niamkapo, mimi akili yangu ni wewe tu. Ninakupenda sana, tafadhali basi tuingie ndani tukazungumze. Kwa sababu hiki kijiji kina wambea wengi kama unavyojua. Hawapiti jambo. Twende ndani tukazungumze.
Wewe ukazungumze na nani? Eh? Naomba ujishikilie. Tena kaka jishikilie. Tafuta hela, mwanaume hela, mwanaume sio maneno. Tumeelewana?
Zai, kama pesa ndo kigezo, mbona mimi bado pesa ninazopata na kuhudumia?
Kwa pesa gani? Hizo shilingi 200 200 za kununua karanga? Eh?
Basi.
Kuanzia leo nikome. Mimi na wewe basi.
Zai.
Mwanamke ni mchafu wa kupindukia. Hapo unakaa mume wangu, mpenzi wangu, si ni nini? Mimi huyu kamwe haitowezekana. Tafuta wachafu na wajinga wenzio. Umenisikia?
Vipi dada, mbona umejitenga huku mwenyewe? Kama kuna shida yoyote dadangu, ni heri uniambie, tuitatue mimi na wewe.
Niko sawa.
Dada, mimi nakufahamu vizuri sana, haupo sawa.
Hamna shida.
Haupo sawa dadangu, kwa jinsi ninavyokujua haupo sawa. Kama kuna tatizo lolote, ni bora uniambie ili nijue, au kama kuna uwezekano wa kulitatua, tulitatue wote wawili, maana tumebaki wawili tu. Shida zako ni za kwangu, za kwangu ni za kwako dada.
Unajua kakangu unanivuruga sana.
Nampenda na sifa nampa, nampa, siyopenda maendeleo yako penzi wangu, nakupenda mpenda nani, msichana mrembo nani, mweupe kidogo nani, nampenda, nampenda, nampenda na sifa nampa, nampa, siyopenda maendeleo yako penzi wangu, Nampenda mpenda nani?
Television ya kijiji. Umbea kazi. Nimekutochi.
Vipi?
Nimekuona.
Vipi?
Leo gusa gusa hapa television ya kijiji, umbea na wenyewe kazi.
Niambie.
Nimekutochi.
Kilichokuleta ni kitu gani?
Ah, tatizo lako sasa. Wewe tunaposhindanaga ni hapo tu. Ni ukorofi tu. Nataka nikueleze kitu kizuri.
Niambie kilichokuleta ni kitu gani?
Unamjua vizuri Saddam. Anasema unatembea na mpenzi wake. Yaani amesema hata kushika, hata kuchinja chinja, akakupangia kitu kibaya ndugu yangu. Yaani kibaya.
Hivi kwa kuwaza Sadamu ana akili timamu?
Hivi kaka, matatizo tulionayo nyumbani ni mengi. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu, alafu nikiongeza na ya kwako, huoni kama unataka kuniumiza kichwa?
Mimi najua dada nakukosea sana, na nishatambua kosa langu, na ndio maana nakuomba msamaha, unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Mimi nishabadilika na nimekuahidi nimebadilika.
Kiukweli hapo sasa unatakiwa usimame kama kaka, kama kweli umebadilika. Hali ya kiuchumi nyumbani ni ngumu. Kakangu, acha pombe, tafuta kazi. Matatizo tulionayo ni mengi.
Dada, mimi nikwambie tu kwamba nimekuahidi mwenyewe kwa mdomo wangu kuwa nimebadilika, na ndio maana nikakuomba msamaha. Nisamehe sana.
Sawa, mimi ninachoomba tu kakangu ubadilike. Sio tumeelewana?
Mimi nikushukuru sana dada kwa kunisamehe. Niseme asante sana.
Haya basi sawa, mimi naenda zangu nyumbani.
Poa. Mimi bado nipo hapa.
Baadaye.
Haya dadangu.
Haya.
Haya.
Nakutuma mwambie mtunza huwa anatunza. Huyo mke wake anayemzungumzia ni mke wake yupi?
Wewe kwani una mpenzi gani ulionaye wa kwake unamjua?
Mwanamke aliye naye anazai, alafu ana Salome.
Huyo huyo Salome, shikilia hapo sasa ndugu yangu. Huyo Salome ndio mpenzi wake na Sadamu, afu wewe unatoka naye.
Hivi kwa kuniangalia mimi naweza nikatembea na Salome?
Si ndo anasema amekutochi. Yaani amekutochi, yani amekumulika, amekuona ndugu yangu.
Mwanzoni unakumbuka nilikwambia nini? Unakumbuka?
Umemtunza.
Nakueleza hivi. Nenda kamwambie mtunza huwa anatunza. Umenisikia?
Sasa nimekupa umbea, alafu ndio tena nataka kwa mkorofi.
Nimekwambiaje? Nenda basi.
Sasa kunipiga tena ndugu yangu hii? Kwanza hata hujanilipa. Kila kazi hapa nakulipa. Wewe hata kunilipa hujanilipa, hapo unataka kunipiga. Oya sasa sikia, mimi nakukubali. Wewe fanya hivi. Kuna nyimbo moja inaitwa Ichape. Akileta ichape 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 mpaka ilie. Mimi naenda nakubali sana mwanangu. Au sio sinaangushe.
Kamfikishie.
Sawa.
Kama huu, ongeza kama huu.
Weka vitu hapo mezani bana.
Kama kutulia mama sasa. Kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu. Kula vitu, kula vitu.
Ndio mambo.
Kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu.
Unajua mudumu, mudumu, mudumu.
Kula vitu, kula vitu, kula vitu, kula vitu.
Na bobona kawawize wa lero.
Kula vitu, kula vitu.
La kula gave, la kula gave mwanangu.
Fursa.
Yani hapa hamna mbambamba mwanangu.
Safi, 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 safi.
Mwanangu sio nimetoka. Nimetoka na mizenze kupata hii pombe ni nzuri sana yani, iko vizuri sana, iko vizuri.
Mali hapa, mali hapa, mali hapa, mali hapa, mali hapa.
Nakubali, nakubali. Mwana ndugu mwanangu wewe, hii ndio mali yenyewe hii. Hii ndio kitu chenyewe, hichi ndio kitu chenyewe mwanangu.
Aha, hapo fresh.
Wewe mwamba cheers mwanangu.
Hapo fresh, hapo fresh.
Unajua mwanangu hivi vitu ndio vyenyewe mwanangu. Oi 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 oi. Ndio vitu vyenyewe hivi mwanangu. Hapa ni pachi kwa pachi.
Safi, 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 safi.
Hapa ni pachi kwa pachi. Katia katia katia.
Amka sasa, amka.
Wewe mudumu.
Wewe mwidumu bwana, lete vitu.
Wewe amka basi. Amka, pita njia hii, amka uende.
Oya, mbona mnaanza kunisumbua vipi mwanangu, rafiki yangu bwana?
Ushavurugu. Amka uende basi.
Oya, msinipigie kelele bwana.
Tutatumia nguvu sasa. Kistaarabu utatushinda. Tutumie nguvu. Tutumie nguvu.
Sasa tena taekwondo tena hapa babu, wakati tumekuja kunywa sisi pombe bwana.
Amka. Hausikii. Haya, simama juu.
Wewe kama ni mwanamke wako nenda naye bana.
Haya, simama juu.
Mimi nimekuja kula vitu vyangu.
Ah, unataka? Haya, simama juu.
Sitaki maigizo kwenye chumba.
Ah, simama.
Oya, mimi nimetumia hela zangu hapa karibu bilioni 9 hapa.
Amka sasa. Haya, amka.
Oya, vipi mwanangu wewe, mwambie shemeji aende bana.
Sasa hivi
Oya, mudumu, mudumu wa mwidumu.
Hela, kuonyesha hela. Hii safari inaenda, nitakurudia.
Haya, ulikuja baba.
Usijali. Ngoja, hii.
Haya, haina shida.
Zai, Zai, Zai. Haiwezekani. Unasikia kabisa mwanaume ndio kichwa cha familia. Eti wewe unanizuia mambo yangu. Yaani tutashindana mimi na wewe Zai. Tuone kati ya mwanaume na mwanamke. Nani zaidi? Siwezi kukubali. Mimi Zai siwezi kukubali, nakwambia. Tutakutana huko huko, tutajua tutakufanya. Yaani huwezi kunipangia maisha yangu. Mwanamke ni mwanamke tu. Siwezi kukubali.
Mambo.
Poa Zai, vipi?
Safi, niambie.
Kuna jingine? Kakangu Barafu.
Kafanyaje tena wewe Barafu?
Tuanzie hapo hapo. Yaani jamani, shogangu, hautowahi kupata mwanaume anayekupenda kama kakangu Barafu. Wewe msamee tu yaishi mwenzio, ameshajirekebisha, ameshajua makosa yake, alikosea wapi. Kwa sababu huwezi ukamini. Tangu juzi hajala, hajanywa. Yaani alivyo ndani hana nguvu hata ya kunyanyuka kitandani jamani.
Mila, umenichoka?
Hamna.
Ushaga uishie hapo. Ndio unachotaka? Hivi wewe wakuniona mimi naendana na Barafu? Eh? Unajua mtu ninayetoka naye? Leo kuja kunipa mistari za Barafu, Barafu, Barafu nani? Eh?
Shogangu, tusikie huko.
Tena mwambie hivi, akiniona mimi abadilishe njia. Hivi hajui kukataliwa?
Zai, Zai.
Naona wewe umekosa cha kuniambia kabisa, si ndio?
Leo gusagusa hapa. Television ya kijiji Lupemba, nimekutochi mwanangu. Niambie.
Ngoja, ngoja. Unajua kama umekosa kazi za kufanya, Aheri uchukue jembe ukalime.
Lupemba. Mambo gani nimefanya?
Unajua wewe unaniuzi kwa sababu moja, mdomo wako huo ulio mrefu wanakuja kukata shwa shwa shwa. Nakwambia wewe
Ole nchanganya wewe Lupemba wangu. Ngoja, ngoja, ngoja. Wangu wako wala.
Sikia. Nikwambia hivi. Wewe acha ujinga, ushenzi, umbea ulionao kufuatilia watu usio wajua. Shenzi.
Naona kuramburura huko kikarabuni ndio nakuja unaongea. Mimi nimeongea umbea gani na wewe?
Wewe unakoendea ilimtunza itakuoa.
Lupemba pumbavu, unanikosea heshima. Nenda kwako.
Yaani umenitoa nyumbani, nimekuja kukaa hapa kukusikiliza, nimefunga safari kutoka kote kule kuja hapa. Eh?
Zai.
Kwa upuzi huu?
Tafadhali sana.
Mila, ninakuheshimu na ujiheshimu. Naona mipaka inavukwa.
Zai, unachokiona cha nini? Kuna wenzio wanaona watakipata lini?
Usiwe hivyo.
Usinichekeshe mimi. Mwanaume mwenyewe kwanza hana pesa. Nitampeleka wapi mimi?
Zai, ana hela lakini ana mapenzi ya dhati kwako.
Mwanaume hela. Bila hela mimi nitatunzwaje? Nitaishi vipi? Mwambie atafute hela.
Zai, yaani leo hii wewe ni wa kuniambia maneno haya?
Koma. Nisikilize. Kuanzia leo ushoga wangu mimi na wewe umeishia leo. Na umwambie huyo kakako. Mwambie nani? Kakako sijui barafu, sijui ice cream. Mwambie sitaki mazoea.
Lakini jua nakupenda.
Tena anikome. Akiniona mimi aone kama ameona gari la polisi.
Jua nakupenda.
Asinipende mimi akampenda mamake. Sana mamake. Wewe dada yake kwa nini anashindwa kukupenda? Sitaki mazoea. Tena jiheshimuni sana.
Zai,
Hebu niache.
mbona kuwa hivi lakini? Ina maana Zai anatanguliza hela kuliko hisia. Kakangu amempenda. Yupo lazima afanye kila kitu kwake lakini yeye haoni.
Akupiga.
Heshima makosa unapoenda lazima uwe wa kiketu.
Unijui Unijui. Wewe jinga sasa wewe, mimi niolewe. Alafu mimi nimefuatilia nani sasa? Kumbe na yenyewe nilipumbavu. Mimi kile wanasemaga ni marefu, nimekunywa pombe za bure.
Kiukweli Salome ana mahusiano na Sadamu.
Sadamu huyu rafiki yangu?
Huyo huyo rafiki yako. Sio Sadamu tu, pia namtunza anamtaka.
Shemeji, namtunza pia anamtaka Salome.
Ndio hivyo. Hujapata mchumba hata kidogo.
Nashukuru kwa taarifa yako ulionipa. Ni taarifa nzuri kwangu, alafu ni taarifa njema kwangu. Nashukuru shemeji yangu.
Shemeji yangu, nikuombe tu utafute mwanamke mwingine.
Wewe ni mtu mwema sana kwangu. Na pia unanipenda hadi kufikia kunipa hiyo taarifa. Shemeji, twende.
Mbona imefikia hatua leo tunapitana kama hatujuani? Yaani hata salamu tu inakosa kweli. Kosa langu liko wapi? Na kama makosa mbona yanarekebishika? Lakini siku zote tambua, kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Ninaomba unisamehe sana. Na kitu kingine cha msingi, hebu jaribu kufunika kombe mwanadamu apite. Mahusiano yetu yaendelee kama hapo awali. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Hebu tazama, imefikia hatua mimi sili na hata usingizi umekuwa wa shida. Yote ni kwa sababu nakufikiria wewe. Hebu tafadhali naomba unipe nafasi tuendelee kuishi kama hapo awali.
Hivi wewe, nikuulize tu kiurahisi, hujui kuelewa, hujui kukataliwa? Ni mara ngapi nikwambie sikutaki, sikuhitaji? Una hadhi gani barafu wewe ya kuwa na mimi? Muonekano wako, yani ulivyo na mimi ni sawa?
Unakosea sana kusema hivyo.
Nisaishe wewe.
Hebu tuachane na mambo yaliyopita, tufungue kurasa upya. Nakupenda sana.
Huo ukurasa siwezi kuufungua, nilishaufunga. Alafu barafu, hujui kukataliwa? Mimi siwezi kuwa na wewe, mtu kama wewe.
Tafuta hela. Kila siku nakwambia mwanaume hela.
Naomba nisamehe. Ninakupenda sana.
Zai, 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 Zai. Wewe kaa mbali na mimi.
Zai. Zai. Zai, mimi siwezi kukubali kukuacha. Nitapambana kivyovyote vile, lazima tu nikupate. Sawa. Ipo siku. Naamini nitakupata na utarudi kwa upande wangu.
Mira mpenzi wangu, naomba unipe kidogo tu, naomba unipe mara moja tu, hakuna atakayeona. Tunafanya kwa uharaka, mara moja tu.
Hapana, kwani hapa tupo barabarani? Mamangu akipita hapa akatuona au kakangu navyomjua mkali hivyo. Hapa ni mambo ya kuaibishana haya. Kama unanipenda kweli, unipeleke pia nyumbani kwenu, wazazi wako wanijue. Wanitolee mahali nyumbani kwetu, niishi mimi na wewe, kila kitu kitakuwa sawa.
Mira, dakika tukazotumia ni chache, nipe mara moja. Hivyo vyote unavyovizungumza mimi nitavitekeleza. Mara moja tu nakuomba Mira.
Hapana, mimi mambo ya kuchezana haya mimi siyataki kabisa. Wewe unataka unichezee tu niache basi. Hilo ndio lengo lako, mimi siwezi.
Basi sawa, hamna shida, siku nyingine.
Kwa hiyo umeamua nini?
Tutaonana siku nyingine.
Babe, sije tuongee.
Siku nyingine.
Sasa mbona unakasirika? Huyu kweli ananipenda kweli huyu?
Mbona umenuna hivyo lakini?
Naomba uniambie ni kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Sadam?
Sadam tu ni mtu ambaye anapenda kupita pale nyumbani tunapiga story hivyo.
Una hakika? Sawa. Wewe unajifanya uelewe kila kitu. Lakini tambua wanaoniambia wananipenda sana. Na hakuna mtu ambaye hajui kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Ila sio kila anayekupigia makofi anakushangilia.
Mtunza nani yako?
Hivi mimi unaniona ni mwanamke gani? Yaani ni mwanamke mwepesi kiasi hicho? Mimi Mtunza nimpeleke wapi? Mtunza. Kuna mwanamke ambaye hamjui kwenye hiki kijiji? Kuna sketi ambayo hajawahi kuifunua kwenye hiki kijiji? Mbona lakini unanichukulia hivyo?
Usikatae. Sura yako, macho yako yanaonyesha kila kitu unakifahamu.
Hapana.
Usiseme hapana. Unajua hizi mimi taarifa nimezitoa wapi? Nimefika juzi tu. Kila kitu nimekipata kuhusu wewe. Kwa sababu wewe unajikuta wewe ni mwanamke mzuri hapa kijijini. Ni mwanamke mrembo hapa kijijini. Unajisi mwili wako kila mtu anaweza kuutumia.
Najua lazima watu watakwambia maneno mengi kuhusu mimi.
Naomba niongee kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki unifuatilie.